Zaidi, ingawa nitazungumza kwa uchache kulingana na hicho ambacho umekizungumza kwamba vilabu ama klabu kushiriki katika masuala mazima ya vyama vya siasa, kushiriki katika masuala mazima ya mambo haya ya kisiasa. Unajua kila mtu kuna namna vile ambavyo ameweza kupokea masuala ya namna kama hiyo, lakini binafsi kwangu mimi, kwa namna ambavyo nimepokea mimi nimeona ni jambo la kawaida kwa sababu serikali, manake unapozungumza vyama vya siasa havipatikani katika maeneo mengine isipokuwa vina mahusiano makubwa na serikali, au sio? Yes, vyama vya siasa kama vina mahusiano na serikali moja kwa moja, na tunaelewa ni kwa namna gani ambavyo serikali yenye muunganiko wa vyama, manake serikali si muunganiko wa vyama vingi, si ndivyo? Tunafahamu namna gani ambavyo serikali katika muunganiko wa vyama vingi namna ilivyokuwa bega kwa bega na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, lakini na wizara ya utamaduni, sanaa na michezo. Goli la mama tunafahamu, huyu mama ambaye tunamzungumza kila siku anatoka upande wa serikali, si ndivyo? Lakini pia wadau mbalimbali ambao wanajitokeza, bado wengine ni watu ambao wanatokea kwenye vyama mbalimbali vya serikali, lakini wengine ni wakuu wa mikoa. Kwa mfano Chani hapa juzi nakuja, unaona mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa namna gani ambavyo walikuwa wanapeleka mashabiki kwa ajili ya kwenda kusaidia katika upande huo wa michezo. Kwa nini klabu na zenyewe zisiunge mkono jambo ambalo linafanyika serikalini au kwa upande wa masuala haya ya siasa? Ingawa watu wengi ni kama wamekwisha, kwa sababu ni klabu moja, nafikiri ni klabu moja ndo ambayo ime Yanga ndo ambao wameonyesha hiyo nia ya
Kwamba wamechangia milioni 100.
klabu ya Yanga milioni 100, lakini GSM kama group bilioni 10, sio masiara. Kwangu mimi nimetazama ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata yenyewe serikali kupitia hivyo vyama wamekuwa wakisapoti sana kwa upande wa michezo. Lakini vile ambavyo wengine wanaamini, kwangu mimi ni mtazamo, na mimi pia ni mtazamo wangu. Hata Simba, Azam FC, yes, naheshimu Azam FC, Simba, Tabora na vilabu vingine vyote, nafikiri wao hawajafanya, it is fine, lakini wale ambao wamefanya, kwangu mimi ni sahihi, ni kwa sababu ya serikali namna ambavyo ina play part kwa upande wao katika kuisupport. Ni juzi hapa watu wamesahau, Simba wakati anacheza katika michuano ya kimataifa, alirudi akiwa anaonekana ana uchovu uchovu. Rais alitoa ndege akawapa Simba ikawapeleka hapa hapa Tanzania. Si kwamba Simba alikuwa anaenda kucheza nje, akapewa ndege kwa sababu ya uchovu, hawahi kufika katika eneo la kituo akacheza mchezo, ndege alipewa ya bure. Sasa kama ndege alipewa bure alafu serikali imefanya jambo fulani hivi, alafu wewe kwa nini usiplay part? Kwa vyovyote ilivyofanyika kwangu mimi ni sahihi. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, jana tumeshuhudia fainali kali kabisa.
Sasa wao wanacholalamika Momo, yaani wao unajua sawa, uko vizuri sana Momo.
Ndio.
Wanacholalamika watu ni kwamba wanasema ile milioni 100 inawezekana ndio ile hela ya kuchangia tofali, kwamba ile ya kuchangia tofali, changia tofali. Watu wanalalamika hivyo kwamba je, sio ile buku la tofali? Watu wanalalamika.
Malengo ya buku la tofali
Hawana hoja wanaolalamika wenye buku lao la kujenga tofali.
kwangu mimi hawana hoja, kwa sababu hoja ya malengo ya kuanzishwa kwa tofali ni kwa ajili ya kuwabakisha wachezaji walio bora, kwa sababu shabiki hawezi kuanza tu kusema Pacome anaondoka, Mzize anaondoka, lakini unajua wanachokitaji ndani ya klabu. Manake ni kwamba wanahitaji mishahara wale wachezaji, wanahitaji kutengenezewa matakwa yao yale ambayo yameandikwa katika kimikataba. Kuna wachezaji wengine hawachezi katika klabu yako, haingii mkataba pasipo kuziona bonasi zake zimewekwa katika mkataba. Sasa zile bonus wewe unafikiri Yanga wanatoa wapi? Maana yake Yanga kupitia kitengo chao cha digital kuna kitu ambacho walikuja nacho kizuri sana, mwanachama kuweza kuchangia klabu yake, na ndipo ndo wakaanzisha sasa huo mpango wa hilo tofali. Lakini tumeona Max Nzengeli amebaki, Pacome Zouzoua amebaki, na baadhi ya wachezaji wengine ambao wameweza kuongeza kandarasi na nyota wengine wazuri ambao wamesajiliwa. Hizo pesa pia ni sehemu, haziwezi kukidhi kwenye mshahara moja kwa moja, lakini ni sehemu ya zile bonus, ni sehemu kwa sababu yupo mchezaji pasipo kumpa nyumba ya kifahari hachezi, anataka gari la kifahari kuendea mazoezini, ya kutembelea familia yake na vitu kama hivi. Sasa kupitia lile tofali, cha msingi wale wanachama na mashabiki wa Yanga wanapaswa kutulia Na kusubiri yale malengo walioambiwa ya kuanzishwa kwa tofali la ubingwa, si ndivyo? Kwa tofali la ubingwa.
Sio milioni 100 zile hazitoki kwenye hiyo fungu.
Je, yale yaliyotarajiwa yatakwenda kutimia?
Je, sasa zile ndoto za kusema uwanja tutaujenga tutakamilika? Wewe kama yule katoa bilioni ngapi katoa ndo kwenye zile hela za uwanja au sio hivi? Wewe unavyoona. Kwa sababu hujasoma masuala ya hesabu, sikuonee sana Momo. Mengi utaongea saa ngapi?
Bwana, mengi zaidi ni saa
Utahutubia taifa saa ngapi kuweka wazi mambo yote haya?
1:15 mpaka saa 3 kamili za usiku ndani ya Sport Junction.
Basi msikilizaji, mbio mbio ikifika saa 1 dakika kama sema
Na dakika 15 mpaka 3 kamili za usiku.
saa 1:15, msikilizaji, mbio mbio Bwana Mohamed Issa Momo atalihutubia taifa kuhusiana na hati.